Kipekee kabisa nipeleke pongezi nyingi sana kwa dada yetu Francisca ambaye ni kiongozi katika Ladies Joint Forum, ambapo kupitia mahusiano yetu ya jiji la Dar es Salaam na jiji la Hamburg Ujerumani kumekuwa na matokeo chanya. Ninaomba tumpe maua yake. Amekuwa akifanya jitihada mbalimbali hasa kwa kuzingatia malengo ya mahusiano yetu ambayo tumeanzisha kwenda kugusa makundi mbalimbali ya jamii, lakini kundi kubwa ambalo wanashughulika nalo ni kundi lenye mchango mkubwa sana katika jamii, hasa wanawake, kwa kutambua kwamba kuna changamoto nyingi na pamoja na jitihada za serikali, lakini kwa kuwa serikali yetu haifanyi kazi peke yake, lakini inafanya kazi na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Kwa hiyo kupitia shirika hili ambalo ni mojawapo ya mashirika ambayo sio ya kiserikali, tumeona tumeweza kufikia kundi hili la wanawake, ambapo sasa imekwenda katika mtazamo wa kiuchumi, kwa maana kwamba fursa ambazo zipo Tanzania, fursa ambazo Mheshimiwa Rais anazipigania, basi hawa wanawake wasiachwe nyuma. Kwa hiyo ni jitihada kubwa sana sana sana. Ninaamini hii tuktuk ambayo wanaenda kuipokea leo, ninaona inavyokwenda kuchangia kwenye uchumi wao, lakini tukitambua kwamba mama ni mlezi, mabadiliko haya hayaji kwa yeye mwenyewe, lakini yanakwenda kwenye familia. Yaani kunakuwa kuna hatua imepigwa kwenye familia na inakuwa ni familia bora ambayo taifa inalitegemea lije kuendeleza yaliyopo na kuleta mengine mapya. Kwa hiyo ni pongezi kubwa sana sana kwa mama hawa kwa utayari wao, kwa sababu unaweza ukapanga kwa ajili ya mtu fulani, je, yuko tayari? Lakini matokeo haya yametokana na wao kuwa tayari kupokea kile ambacho kimepangwa kwa ajili yao. Kwa hiyo akina mama nawapongeza sana, na ninyi ni miongoni mwa wanawake ambao wanaoonyesha kwamba wanawake wanaweza kufanya, wanaweza wakabadilisha kile ambacho kinaaminika kwamba hakibadiliki. Hapana, nafasi ya mwanamke ni kubwa na anaweza akaleta mabadiliko.
Mimi naitwa Francisca Damian Mboya, ni mkurugenzi wa shirika la Ladies Joint Forum na shirika ambalo linaendesha mradi wa She Drive to Change uliopata ufadhili wa Maria Schleyer Association. Tumefikiria kuanza kufundisha na kutafuta ufadhili wa e-tuktuk ama tuktuk zinazotumia umeme maarufu bajaji au pikipiki za miguu mitatu. Na kwa sababu moja, kwanza tuktuk hizi ambazo zinaitwa e-tuktuk ni tuktuk ambazo zinapunguza uendeshaji wa biashara kwa zaidi ya 30%, kwa maana hazitumii kabisa mafuta. Ni 100% umeme wa kawaida kwa maana wa kuchaji betri, lakini vile vile umeme wa jua, kwa sababu tuktuk hizi zina solar panel ambayo inamsaidia dereva huyu ili aweze kuweza kuendesha hii tuktuk kwa muda wote wa mchana, na vile vile akiwa akichaji betri zake kwa ajili ya matumizi mengine ya baadaye. Kwa hiyo hawezi akazimikiwa tuktuk yake. Lakini kingine, tuktuk hizi ni rafiki kwa mazingira, hazitengenezi kabisa hewa ukaa hata 1%, ni sifuri kabisa. Lakini vile vile hazina kelele. Kwa hiyo vile vile ni rafiki kwa mazingira, kwa maana haitengenezi kelele, uchafuzi wa kelele wala uchafuzi wa hewa ukaa ama carbon emission. Lakini kingine, tuktuk hizi ni salama kwa maana zina vioo, zina sehemu ya kuziba, kwa maana mradi wetu wa She Drive to Change unafanya kazi na wanawake, tunafanya kazi na wanawake, na ni vizuri kutumia vyombo ambavyo ni salama kwao na wanaweza kwao pamoja na abiria ambao wanawachukua. Kwa hiyo sisi tunashukuru wafadhili wote ambao wanaendelea kutupa ufadhili wa tuktuk, na tunawakaribisha wafadhili wengine waweze kuendelea kutusaidia. Tayari tuna wanawake 30 ambao tayari wameshapata leseni, ni madereva, wanahitaji tu kuweza kupata tuktuk hizi ili waweze kufanya biashara, kujinufaisha wao na familia zao.
Naitwa Moza Nasoro Makwango. Katika bajaji hii kwamba itatuletea kama mimi itaniletea manufaa kwa sababu tumefurahi sana kupata hii tukutuku au bajaji.
Alafu vile vile namshukuru sana mkurugenzi wetu Mama Francisca, maana alitokea kutuwezesha kutoka kwenye hali ya kubweteka nyumbani na kuja kuingia kwenye kujifunzaji wa bajaji, She Drive to Change. Kwa hiyo tunamshukuru sana, mpaka sasa hivi tumefikia hatua ametutengenezea leseni, leseni tunazo, na kupitia hii tukutuku iliyokuja hapa leo, kwanza tuna furaha sana kupitia hii tukutuku kwa sababu inaweza katuletea manufaa makubwa, kulea familia, kusomesha watoto. Kwa hiyo tunamwombea Mungu mama dada yetu Francisca aendelee kushirikiana kwenye ushirikiano mkubwa kupitia hii tukutuku, iendeleze zije zingine ili tupate kunufaika zaidi, kwa sababu wamama wengine tulikuwa tuko nyumbani tu, lakini tumewezeshwa mpaka sasa hivi tumefikia hatua tumepata leseni. Kwa kweli tunafurahi sana na tunaendelea kumwombea Mungu dada yetu Francisca kufikia hii hatua aliyofikia mpaka hapa tulipo.
Naitwa Olivia Waldi Moshi, ni mnufaika wa project ya She Drive to Change na nimefaidika kwa huu mradi. Kwanza nimeweza kuendesha maisha yangu kupitia bajaji, kwa sababu naendesha bajaji kwa muda mrefu kidogo tangu nimepewa leseni mpaka sasa nimeweza kumudu familia, kulipia watoto ada na pamoja na mimi kuweza kupanga. Kwa kipindi cha nyuma nilikuwa naishi kwa ndugu, ila kwa sasa nimeweza kupanga na mabadiliko ya maisha yanaonekana hadi kwenye muonekano. Kwa hiyo nashukuru sana kuanzia viongozi mpaka hapa nilikofikia, mambo ni mazuri.
Mimi kwa majina naitwa Zakia, ni sales officer kwenye kampuni ya Emo. Niko hapa kuiongelea kampuni yetu ya Emo. Sisi ni watu ambao tunashughulika na uuzaji pikipiki pamoja na tukutuku zetu. Hivyo tumeamua kufanya kazi na hawa kwa sababu wapo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanawake, na sisi tumeamua kuungana nao mkono ili kuwashika mikono wanawake wenzetu kwa kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo tukiwa kama Emo tuko hapa kuwahudumia, karibuni sana. Na hatuna bajaji tu, tuna pikipiki pia, ni za kuchaji, unaweza ukatumia, ziko affordable, hazihitaji sijui service, sijui kumwaga oil, matumizi yake ni rafiki. Karibuni sana.